Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi.
Abi. Kau, kau, kau.
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara,
Hello.
mama yetu mpendwa, tuna furaha sana kwamba leo umeweza kutembelea banda letu la Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Ni jumuiya ambayo inawaleta viongozi wa dini mbalimbali kwa lengo kubwa tu la kuisaidia serikali juu ya masuala ya mahusiano pamoja na amani ya nchi yetu. Lakini pia nitoe fursa ya kukushukuru sana kwa Wizara ya Viwanda na Biashara kuendelea kutukirimu na kutufadhili juu ya uwepo wetu hapa kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mwaka jana na mwaka huu, na tumeendelea kuyafanya haya ambayo unayoyafanya. Ukiangalia banda letu namna lilivyopambwa na viongozi wetu mbalimbali, ni kazi za serikali, ni kazi za kijamii. Na Mheshimiwa Mama Makinda ambaye ni mjumbe wa kwenye kamati ya maadili, yeye alishauri mwaka huu tuonyeshe hasa kazi ambazo tulizozifanya, kama uchangiaji wa damu, upandaji wa miti, matembezi ya amani, na mambo mengine mbalimbali. Na picha hizi zinaonyesha matukio mbalimbali. Afande IGP alitutembelea mwaka jana, Kamishna Mambo Sasa ambaye pia ni mdhamini wa jumuiya alitutembelea mwaka jana. Lakini tulipokwenda SGR kufanya maombi ya kitaifa kule Dodoma, hii ni picha ambayo viongozi wa dini tulioshiriki kwenye maombi yale tukiwa na makamu wa rais. Hii ni idara ya itifaki ya JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Lakini huku tunaye mlezi wetu Mheshimiwa Mzigo Kaza Pinda. Hapa tulipokuwa Arusha, shughuli ya upandaji wa miti. Hapa tunaye afande CDF. Hapa tunao viongozi wetu wa kitaifa na matukio mengine mbalimbali tukiwa na waziri mkuu na kadhalika. Kwa hiyo leo hata mimi ndio mara ya kwanza nimepata fursa ya kutembelea, na imekuwa bahati pia tumekutana nawe mwenye Sabasaba yako. Tunakushukuru sana. Tunajua umechoka na machovu ya haji, lakini ukasema una wajibu wa kutembelea. Tunakushukuru sana. Na sisi kama viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tunakuahidi kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba mahusiano yetu kati ya viongozi wa dini yataendelea kuimarika, amani tutaendelea kuihubiri. Hatutegemei katika nchi ya Tanzania kutokea machafuko au suu tafahum juu ya masala ya imani zetu, kwa sababu mahusiano yetu yamefika mbali sana. Tumejenga zaidi ya miaka 10 sasa, kiasi kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akatuharibu kupitia mlango wa dini. Tumeimarika sana na tunaendelea kujiimarisha, na hata haya matunda ambayo mnayoona leo kwamba tumeweza kuwa na mabanda haya katika maonyesho ya Sabasaba, lengo letu ni moja tu, kuwafanya Watanzania wawe na amani. Wenzetu huwa wanatuuliza, nyinyi mnafanya biashara gani? Sasa tunawaambia tunafanya biashara ya kuuza amani. Kwamba mbona mnaingia gharama hizi zote halafu hatuoni biashara mnayouza? Wengine wakawa wanatushawishi basi acha tulete hichi tulete hichi. Lakini tunaambia sisi ni kwa ajili ya kuuza amani. Labda ukileta ulete wewe. Lakini hatufanyi biashara yoyote. Biashara yetu ni kuwauzia Watanzania amani. Wanakuja hapa tunawapa elimu ya amani. Tembelea banda letu, tunaweka misahafu na Biblia, ndio vitu ambavyo vinakuwa katika meza yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi tunakushukuru sana na tunaendelea kukuombea Mungu. Labda kama unaweza kuwasalimu kidogo, hapa tunao viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Taifa na mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wilaya zake. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Viongozi wangu, mimi naomba ni washukuru kwanza kwa kunikaribisha kwenye banda letu ili tuone kazi ambazo mnazifanya. Lakini pili, naomba niwapongeze sana kwa kazi nzuri mnayoifanya, hasa ya kueneza na kusisitiza amani na maridhiano. Na umesema vyema sana Sheikh wangu kwamba bidhaa maalum na mahususi kwetu sisi ni amani. Hiyo ni bidhaa muhimu sana kuliko bidhaa nyingine, sababu ikikosekana bidhaa hii, bado bidhaa nyingine haziwezi kuzidi. Kwa hiyo nyinyi mna bidhaa ya msingi kabisa inayotuwezesha.
Na sisi wengine kutembea tukiwa na furaha na amani kwenye mitaa yetu, lakini kwenye mahusiano yetu kama jamii ya Watanzania. Niwapongeze sana kwa kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan katika falsafa yake ya zile 4R ambayo naye anasisitiza maridhiano, maridhiano, tuongee kwa pamoja ni jambo la msingi, kwa sababu inapopotea amani kwa kweli hakuna jingine ambalo linawezekana likafanyika. Mengi itakuwa ni wasiwasi na hakuna maendeleo yoyote. Kwa hiyo hongereni sana kwa kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye falsafa zake alizozianzisha, na nyinyi mmezibeba kwa nguvu kubwa, na tunaendelea kuona taifa letu likiendelea kuwa moja, taifa letu likiendelea kuongea kuhusu amani, likiendelea kuhubiri kuhusu amani, na tukiendelea kuchanganyikana Watanzania pamoja na imani zetu za dini tofauti, lakini tunaishi kwa amani pamoja na siasa zetu, kila mmoja na mrengo wake wa kisiasa, lakini jambo kubwa ni amani. Hivyo niwapongeze sana na niwatie moyo, muendelee kuifanya kazi yenu, tukijua serikali yetu iko pamoja nanyi kwenye jitihada hizi ambazo mnazifanya. Na sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara, mimi na wenzangu, naomba niwaambie, wizarani ni nyumbani kwenu, wizarani ni sehemu yenu nyinyi, kwa sababu tuna amani, ndio maana tunafanya kazi ndani ya wizara. Kwa hiyo ndani ya Wizara ya Viwanda na Biashara, kuweni na amani viongozi wangu, karibuni wakati wowote, tutawahudumia kwa chochote. Na ndani ya viwanja vyetu hivi vya Sabasaba, Shehe, kama ambavyo tulikubaliana tangu mwanzo, nilisema hata ikishindikana kulipiwa nitalipa mwenyewe kwa fedha yangu. Kwa hiyo hilo mimi nikubali siku zote, na tusiwe na wasiwasi. Kila ambapo muda ukifika, tupeane taarifa mapema ili tuweze kupata nafasi yetu hii, tuendelee kuwauzia bidhaa adimu wa Tanzania ambayo ni amani inayotuwezesha kufanya kazi sawa sawa. Hongereni, endeleeni kuieneza amani, endeleeni kuwaonyesha Watanzania sisi ni wamoja, endeleeni kuwaonyesha wageni wetu mbalimbali. Ndani ya viwanja hivi kwa mwaka huu tutakuwa na mataifa 26 waje wajifunze amani hapa kwenye Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Kwa hiyo nawaombea sana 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 kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu ili muendelee kufanya kazi yenu vizuri, na tuendelee kuwaita na wengine duniani wajifunze kwetu, na amani iweze kuenea duniani kupitia sisi Jumuiya ya Maridhiano.